Kwa chama chetu. Tupige makofi kwa Halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa maamuzi hayo. Mradi mwingine mkubwa ambao uko katika kata hii ni ujenzi wa ofisi za serikali katika eneo lililokuwa Nane Nane. Jamani, hamjaona ule ujenzi? Faida kubwa tutapata sisi Msamala baada ya zile ofisi kuanza kufanya kazi, tutarejea nyumba zetu, tuhame, tupangishe, tupate fedha. Kwa hiyo naomba wananchi watumie fursa wawepo wa taasisi hizo, kwa sababu tayari hicho ni kitega uchumi. Habari ya Nane Nane tumemwachia Mheshimiwa Yobo kule Lilambo, hapa ni mjini. Kwa hiyo shughuli zote za Nane Nane tumehamisha Lilambo, na hilo lilikuwa ni jambo la kimkakati, Msamala iweze kukua na iende kibiashara. Sasa mnaona ile jengo linalopaa pale ni mahakama jumuishi. Namshukuru sana Dr. Ndumbaro, lakini mahakama ya Tanzania, tumpigie makofi mbunge wetu jamani. Pale zinaenda kujengwa lile jengo ambalo mnaliona sasa hivi limetokea juu, ni jengo la mahakama jumuishi. Kuanzia mahakama zote za mwanzo mnazoziona zitahudumu pale. Mahakama ya wilaya itahudumu pale, mahakama ya jaji itahudumu pale, mahakama ya jaji wa rufaa itahudumu pale. Makofi. Lakini tumehamisha manispaa, sasa makao makuu ya manispaa yatakuwa pale Nane Nane. Jambo hilo dogo kubwa. Kwa hiyo nilitamani nieleze, kuna vitu mnaviona vimekuja sababu nyinyi mlichagua Chama cha Mapinduzi, na ni tamaa yangu na sina mashaka baada ya taarifa hii ambayo sisi tutatembea nayo na mabalozi wetu watatembea nayo, ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kwa kata hii utakuwa hauna mashaka. Uongo kweli? Ushindi mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa hauna mashaka. Uongo kweli? Ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kwa mbunge utakuwa dhahiri. Uongo kweli? Ushindi wa Mheshimiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi utakuwa zaidi. Uongo kweli? Lakini nilitamani nishukuru sana miradi mingine ambayo haijatajwa hapa, kama nilivyosema, wenzetu wa Stofu kama taasisi ambayo mkurugenzi wake amewakilisha hapa, lakini yuko mkurugenzi mkuu yuko Marekani, Teddy Nyirenda, alitujengea visima viwili katika shule za msingi pale Msamala na Mkuzo. Watoto wetu sasa wanapata maji safi na wako salama. Tatizo la magonjwa ya matumbo limeisha. Tuwapigie makofi taasisi ya Stop. Hii ni familia yangu, lakini kwa kweli wangeweza kuja kuchimba kisima nyumbani kwangu, nikasema hapana, naomba visima viwili kwa ajili ya wanafunzi. Mkurugenzi wa Stop, nifikishie salamu za wananchi wa Msamala Marekani, waambie tunaungana nao na tunawaombea.
Yako mengi nilitamani kueleza, lakini kwa sababu ya muda ningetamani niwashukuru nyinyi nyote ambayo mlisikia wito wa Chama cha Mapinduzi. Mwishoni nitawakaribisha viongozi wetu hapa watoe salamu, lakini nilitamani kwa kweli niwashukuru nyie ambao kwa miaka 5 tumetembea na Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, haya yamewezekana kwa sababu yake, tupige makofi mengi. Tunamshukuru mbunge Dr. Ndumbaro, kuna yale ambayo sisi tulikuwa yako nje ya uwezo wetu, tulimkabidhi yeye. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa tena wa hali ya juu, niwashukuru watendaji wa serikali katika ngazi zote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa na waheshimiwa madiwani wenzangu. Hizi bajeti hizi lazima uende kwenye kinyang'anyiro pale kwenye baraza. Na kwa namna ya pekee niwashukuru Mheshimiwa.